Ya kufagia
Kufagia
kwa hiyo
Fagia,
aluminium,
kampuni.
yeah.
Calwax, kufagia.
Caliwax.
Kumbuka hizi zote ni zina athari na afya yako.
Risk ya kiafya.
Akatoka pale akawa dereva wa yule jamaa, anasemaje DJ Crowber, cheza hiyo kitu. Yule dereva anasema wachilia. Sasa ameshika gia.
Ndio.
Weka weka tu, ameshika, ameanza kukanyaga, ameshika clutch.
Angoje. Anasemaga hivi.
Wachilia hii kitu, wachilia. All right, I like, I like, I like, very good.
Mwanzo hakuwa ana like, lakini baadaye akalike tu, ikabidi.
Akalike.
So ameendesha gari, akaingia matatu, akatoka matatu, akasema hapana, sasa ni kushikwa.
Yes.
Then you made a prayer.
Ndio. Ndio.
Sasa tuambie hiyo prayer ulimake na maisha iliendeleaje kutoka pale?
Brother Ndiema, nakumbuka nikiwa kwa nyumba, nilikwambia hapo awali nilishapika, nimekula, nimelala kwa kitanda namna hii. Nakumbuka saa wakati hapo nilishapata simu 3310.
Okay.
Zilikuwa common sana hizo Nokia.
Aha, Nokia. Yes.
Yes.
Yes. So nikawa nimelala. Nikasema, nikawa nawaza tu. Lakini maneno yakaja katika akili yangu, katika mawazo tu. Nikasema sasa mbona mimi watu nasikia wanasaidiwa, watu wanabarikiwa, watu wanatoa testimony, wanasema Mungu alinitendea hivi, kwa nini sio mimi? Lakini nikasema hapana, wacha nijaribu kuomba. Nilikuwa hata sijui kuomba. Lakini nakumbuka nikisema mambo machache tu, moja wapo ikiwa nimekaa na nimeface juu hivi. Nikasema Mwenyezi Mungu, nakuja kwako, mimi ni mtenda dhambi. Sina uwezo wa kuzungumza mengi, lakini naomba uje katika maisha yangu, nifungulie njia, na kuanzia sasa ninaanza kufuata njia iliyo sawa.
Maisha yangu. Wow.
Hapo sijaokoka. Niliomba tu maombi hayo machache. Na nikasema nataka, siendi kanisa, maanake nimezaliwa katika background family, Catholic family, na nilikuwa hata siendi kanisa.
Yes.
Yeah, mimi nilikuwa tu ni mtu kazi zangu, nirudi nyumbani. So nikizungumza mambo hayo, maombi hayo, ikawa nimesema tu hivyo. Na mwisho nikasema njoo katika maisha yangu Mwenyezi Mungu, naomba ufungue njia zangu, na nikanyamaza hivyo. Na nilivyomalizia nikisema kuwa naanza kufuata njia iliyo sawa, nilianza kweli kufuata njia iliyo sawa.
Aha.
Nilikuwa nanywa pombe. Yes, unajua kazi ya matatu, pata pesa, pombe basi. Yeah, hakuna maisha mengi.
Iko na pesa ya haraka haraka.
Pesa haraka na unaimaliza imeisha.
Yeah.
Aha.
Si wote, lakini kuna wale wanajisaidia kabisa na hiyo pesa, lakini wengi sana kweli mtu wanaharibu.
Wanaharibu.
Alafu pia ile stress ya ile kazi.
Yes.
Yes, ni si rahisi. So nikawa nimelala. Nilipotoka asubuhi yake nikaenda kazi kama kawaida, maana nilikuwa naamka kama saa 9 usiku na nafunga saa 7 usiku.
Asubuhi. Usiku. 2 hours.
Yes.
Hey.
So nilivyoomba maombi yao nilisubiria tu. Baada ya wiki moja niliona maajabu, nakwambia. Niliona maajabu sana. Mpaka wa leo bado najiuliza.
Yes.
Kuna rafiki yangu mwingine ambayo tulikuwa hatuko in good terms. Nilimsaidia kwa njia fulani kumchangia aende nje Dubai.
Aha.
Na nikamwambia ukifika huko si ni sawa. Kweli alipofika kule akachukua 3 good years na akawa amenyamaza. Sasa nili give up, nikajua tu hakuna kitu itafanyika.
Hiyo kuisha.
After 1 week nikifikiria, nikikumbuka, nilipata simu, international call. Akanipigia simu, nasikia mtu nikajibu simu, akaniambia hello Baron, ni mimi fulani, nakupigia, najua tulikosana kitambo, lakini tuache hayo. Bado uko na passport? Nikamwambia nina passport. Sasa nakutumia visa kesho, lakini nataka uichukue mahali fulani. Akanituma kwa agency fulani kesho yake. Mimi nikaona ni kama uongo. Niliamka asubuhi, nikaenda shughuli zangu za kawaida tu. Baada ya shughuli zangu za kawaida, nikarudi jioni. Siku ya pili nikasema, huyu mtu anasema ukweli ama vipi?
Acha niende tu.
Hata sikuenda. Sasa kuna mtu alinipigia simu kutoka kwa hiyo agency, akaniambia Baron, mimi ni is that agency ya Mombasa hiyo.
Fulani fulani.
Kuna umetumia ujumbe hapa, njoo tafadhali uangalie. Ndio nikajua labda ni kweli. Nikajaribu, nikaomba, nikamwambia uko wapi, akaniambia niko Mwembe Tayari mahali fulani. Nikaenda pale. Kweli nilipofika pale nikaambiwa na ule mama, nimekungoja kuanzia jana. Umetumiwa visa iko hapa. No, kuna air ticket imetumwa, lakini tulikuwa nataka passport yako ndio tu stamp visa.
Stamp visa.
Yes. So nikampa passport. Kumpa passport, unajua passport imeandikwa driver. Yeah. Sababu hiyo ndio kazi naweza sasa wakati huo. Hakuna kole nimeenda. Sasa hiyo tunaona hiyo ndio profession naweza sema najivunia.
Yes.
Yes. Akaangalia passport akasema, hii haiwezi. Nikajua tu mimi ni wa ule wa bahati mbaya. Sema sasa nifanye namna gani? Akasema lakini unaweza badilisha profession. Nenda immigration uambie.
Migration.
Sasa nikamuuliza nitabadilisha passport tena, na nakumbuka passport kuipata ilikuwa ni taabu enzi hizo. Yes. Akaniambia wewe nenda tu utabadilishwa ni siku moja. Kwa nilipoenda nikaambiwa 500 ikabadilishwa from driver to businessman. Maana niliambiwa andika businessman.
Ehe.
Yeah. Nikaandika hivyo, nikamletea, akasema sawa. Sasa njoo kesho. Kwa nilivyorudi kesho kila kitu iko tayari. Ambia visa, nikaprintiwa out, nikapatiwa. Kaambiwa sasa ndege yako iko Nairobi. Nifanya juu chini, jamaa tena mwenyewe alinitumia hela kwenda Nairobi.
Ushawahi tumia ndege wakati huo?
Sijai tumia ndege, hata sijui vile inafanana kweli.
Eh.
Nilikuwa naangalia tu ndege watu wakitumia kwa
Kwa umbali kwanza.
Aha.
umbali sana. Na nilikuwa sijui, nilikuwa nasema sehemu hiyo sio yangu.
Ehe.
Mtu huitikia venye mtu huitikia, unajua huko si kwangu.
Watu wa kupanda ndege na wengine. Si yangu. Ndio.
Ehe.
Kweli nikapanda, nilivyoenda Nairobi, nikachukua ndege, nikaingia Dubai.
Dubai.
Nchi ya watu nzuri kabisa. Nilipofika pale nikampata, nikamwambia tumekungoja bwana. Yeye na bibi yake. Kweli alinipokea vizuri sana.
Ehe.
Sasa alipompokea akaniambia bwana, usifikiri unakuja kazi. Hapa tunaita kutamak, utatamak kutafuta kazi.
Ala.
Usifikiri unakuja kufanya kazi ya dereva, kazi yote utafanya. Nikamwambia sawa, nitafanya kazi yote.
Mhm.
Wewe hata nipe kazi ya kufagia kwa sababu nilikuwa najua hizo ndio zangu.
Mm.
Yes, yote nitafanya. Ni maisha imenipiga sana.
Ehe. Yes.
Kusema kweli nikatengenezwa CV, nikawa napatiana kwa makampuni, nikapata kazi kwa hoteli moja. Yeah, inaitwa Vision. Sasa mimi pale nikawa ni security stroke receptionist.
Aha.
Yeah, kwa sababu utafanya hizo zote. Manake niliwekwa shift ya usiku. Na nikasema tu ni sawa. So nikawa nafanya hiyo kazi. Hiyo kazi nikafanya, changamoto zake pia. Mshahara ni kidogo, au hujapewa nyumba.
Mhm.
Mshahara ni kama 30,000 hivi ya Kenya.
Ya Kenya.
Yes. Na nyumba ni kama 20,000.
Wa.
Na si nyumba, ni bed space.
Mhm.
Unalipia kitanda tu utalala. Bas.
Tosha.
Yes.
Oh, huko nitagwa nini? Real estate ni expensive.
Very, very expensive.
Yes.
Very, very. Si rahisi mtu ambaye ana kazi ya chini afford kuwa na apartment.
Mhm.
Yeah. Ni either sharing, mnachukua room moja mna share. Kweli tulianza kuishi hiyo maisha. Lakini nilipenda hiyo maisha sana. Sikuona hata tabu.
Shida.
Shida.
Tabu tu ambayo alikuwa nayo, pesa haiwezi, huwezi save pesa kulingana na mshahara ambao alikuwa anapata, kwa sababu unataka utume nyumbani kidogo, watu wa nyumbani wajue kweli huyu mtu yuko ng'ambo.
Aha. Wanajua uko nchi. Yeah.
Yes.
Uko ng'ambo eh.
Ndio. Ndio hivyo.
Ulipanda ndege ukaenda ng'ambo, iko pesa.
Nilipanda ndege naenda ng'ambo kusema kweli.
Aha.
Sasa kila siku mi nyumba ni hivyo, nalipa hivyo, mshahara nikichukua mshahara ile ambayo inabaki ni kidogo sana.
Aha.
Sasa inakuwa ni chakula na fare sipatiwi, na mahali nafanya kazi
Ni mwendo pia.
haikuwa mwendo, ilikuwa tu ni karibu.
Ah, okay.
Baadaye sasa nilikuja kwa mkubwa alikuja kuni approach supervisor akaniambia we are opening another site and we want you to be there. Nikamwambia sawa, nikafikiri ni karibu, ikawa ni mbali sana. Akaniambia but we don't provide transport.
Wa.
Nikamwambia it's okay. Nikawa kulipa transport ya kutoka mahali naishi mpaka kazini ni kwa siku ni kama shilingi 4,000.
Eh.
Utaenda tu. Yes. Na nikawa nafanya. Sasa nikawa nasema hii pesa sasa ile nilikuwa na save imepungua kidogo. Yeah.
Eh, imeenda fair.
Yeah, nakumbuka nikitumia my mother 3000 kila mwezi, na alikuwa anaichukua, nashukuru sana mama yangu mzazi.
Mm.
Yeah. Ikapungua. Nikawa natuma kama 2,000. Sasa nikawa nafanya tu mimi. Na kufanya kazi pale, Nikawa sasa kazi ni kama ikabadilika. Sasa nikawa receptionist tu. Wazungu wakija, maanake walikuwa na deal hiyo building ilikuwa tuna deal na tunakodeshea wazungu ambaye ni Waamerika, yeah.
Aha. Yes.
Sasa walikuwa wanaishi na Wafaransa.
Expatriates.
Yes. So wakija mimi ndo nawa check in, naonyesha mahali watakaa. Sasa nakumbuka kuna mzungu mmoja amekuja, they were couple walikuja. Alafu nikawa, ilikuwa ni usiku sana na mshahara vile ni kidogo, nilikuwa na tafuta tip kivyovyote vile. Yes. Na tunaambiwa tusichukue tip, lakini nilikuwa nachukua tu kwa sababu nataka hiyo pesa kweli. Sasa kwa vile ni usiku, mimi nafanya peke yangu, mimi mwenyewe ndio na supervise kazi.
Yes.
Nina watu wakija nitachukua tu tip kwa sababu wa kamera zinioni. Yes, nina disconnect camera. Bas, inakuwa ni blackout, mimi napewa tip.
Unapewa.
Hiyo ndio ilikuwa sasa maisha nimebakia hiyo nayo. So hawa wazungu walipokuja nikaonyesha mahali watakaa nini. Kaambia hapa hii ndio room, if you need anything just call me.
Nitakuja.
Yeah, nitakuja. Na hiyo yote nikifanya hivyo kuonyesha, kuzungumza mambo mengi, ilikuwa nipewe tip. Kwa hiyo akaniambia, mwisho akaniambia thank you. Nilitoka nimesononeka sana. Hawawezi toa tip. Nikateremka chini.
Ulisikia vibaya.
Sikia vibaya sana.
Ulikuwa umewashughulikia kabisa eh?
Mwashughulikia vizuri kabisa na hawakutoa tip. Na walikuwa wanakaa ni kama ambao wanaweza nitolea tip, hawakutoa. Nikasononeka nikarudi chini. Lakini ngoja usikie maajabu sasa. Kila siku nikifanya kazi pale, ule bibi ya ule mzungu alikuwa akija asubuhi akienda jogging. Akirudi atakaa pale lobby na tunaanza kupiga story naye. Kwa sababu ilikuwa ni mimi peke yangu ndio mtu Mwafrika kutoka Kenya. Ananiuliza maisha ya Kenya vile tuishi. Sasa nilikuwa na market Kenya sana. Naambia njooni Kenya muone wanyama. Yes. Sasa alikuwa anataka kuja Kenya sana. Sasa hiyo mazungumzo, kumbe huyu mama ni kama alikuwa ananiangalia, ananisoma kitu fulani ambacho sikuwa sijui. Siku moja akaniuliza swali ambaye nilimjibu, akaniuliza hii kazi unaionaje? Ambia kazi ni nzuri sana. Mshahara ni mzuri, si ndio? Ambia ni mzuri. Ambia mshahara unapata mshahara pesa ngapi? Nikamwambia ni 1800 dirham. Yeah, unajua kule ni dirhams. Akaniambia hapana. Hiyo ndio mshahara unapata? Nikamwambia ndio. Na accommodation unapatiwa? Nikamwambia hapana, sipewi. Akaniuliza, then how do you survive? Nikamwambia tuna survive tu hivyo. Na akasema hapana, unadanganya. Nikamwambia hiyo pesa unapata hiyo hata si ya breakfast yetu. Nikamwambia ndio hivyo hivyo ndio tuna survive.
We.
Sipati transport, hakuna nini.
Hii ndio pesa natumia hivi na hivi.
Hii ndio pesa natumia, lazima ni save.
Mtu anakuambia hiyo si ya chai.
Huyo mama aliniangalia.
Haifiki chai.
Huyo mama aliniangalia akashangaa. Akasema anyway ni sawa tu. Sasa ile mazungumzo kila siku na mama akipita pale, kwa sababu ni mimi ndio niko pale, atakuja atulie pale, ndiye apande juu. Siku moja huyu mama, huyu bwanake si mtu wa kuzungumza na watu. Yeye alikuwa akipita pale, unajua tunaambiwa siku zote, unajua tunadili na guest.
Yes.
Sasa wewe siku zote you have to put a smile on your face and you have to greet everyone.
Yes.
Ule anaingia, iwe ni nani, wewe salimia tu. Sasa mimi unajua hiyo naye ni natural kwangu. Napenda kuzungumza tu, napenda kusumbua watu na story. Sasa mama siku zote akipita, anaweza pita karibu mara tatu na nitamsalimia hizo. Anaweza pita dakika 2, akirudi namsalimia welcome back.
Zote.
Sasa anacheka. Alikuwa anaona sasa hiyo inamchekesha zaidi. Anambia hata sijaenda mbali, nimefika hapo umenisalimia.
Hiyo salamu salamu.
Nikirudi unanisalimia tena.
Hiyo salamu salamu nyingi ni Uluhya.
Ni inakusumbua.
Ni Uluhya kabisa.
Umezoea kusalimiana.
Ni ukweli. Yes. So siku moja asubuhi nimefanya shift ya usiku, nangojea kutoka saa 3. Sasa ninajaribu kuchukua ID za watu ambao wanaingia ndani. Bwanake akatoka, alikuwa anaenda kazini, akakuja kwangu, akanisalimia, how are you Baron? Ambia I'm fine. You have a minute? Ambia yes, go ahead. Ambia I was talking to my wife last night and we are planning to hire some people in our place of work, and my wife told me you're the right person. Nikamwambia okay, may I know the kind of job?
Akaniambia okay, akatoa kitu kwa koti.
Kwa koti.
Yes.
Ehe.
Akanipatia. Ilikuwa tu ni paper. Akaniambia, "We want to hire librarians and those are requirements we need. So and my wife told me you're the right person. You just go ahead and apply." Nina tabia ya macho kusoma, unajua huwa nachukua time sana. Lakini nashangaa nilisoma haraka sana. Nikiangalia the least requirement walikuwa nataka ni
Kwanza walikuwa wanataka mtu ako na nini?
walikuwa wanataka mtu ako na PhD. The least master degree, the least.
Masters. A master's degree.
Yes. Nilivyoangalia PhD, master degree, nikamwambia
What was the institution?
New York University.
New York University.
Ndio.
Ehe.
Yes.
Ukaona PhD, that's the requirement. The least is a master's.
Man.
Hizo ndo nataka, my brother. Hizo ndo nataka.
Na wewe kumbuka pale ametoka.
Yes.
Nilivyoangalia mara moja nikamwambia, alikuwa anaitwa Steve, "Excuse me Steve, I don't think if I can fit in this job."
In this.
Na hapo hapo siku sita nikamwambia, "But there's a friend of mine, he has a degree."
Ehe.
Yeah.
Probably can try.
Yes, nikamwambia, akaniangalia, akaniambia, "Are you sure you don't have a degree?" No, I don't have a degree. Yeah. Nikamwambia tu kweli. Nikamwambia, "Can I talk to a friend of mine so that he can apply?" Akaniambia, "No. You know what? My wife told me you are the right person and you have to apply for this job."
You're the right person. What?
Sa nikamwangalia, nikamwambia, "Okay."
Are you serious?
Akaniambia, "Okay, just think about it. Those are the requirements and do this. You said you don't have degree, but just go ahead, apply and bring your CV to me. I'll just give it to me. I'm the one who's hiring people." Akaniambia.
What?
What?
Yeah. Nikatoka, nikaenda home. Hiyo kitu nilikuwa niko kazi lakini naisoma. Na ninajua hii si kazi yangu, naisoma naiweka kando.
Hata na nini haiwezi.
Ah, sio yangu, naiweka kando. So nikamwambia
Oh, venye unachukuanga unaweka hapana. Hii.
naisoma nasema hii si yangu hii, naiweka kando. Sasa ilivyofika time yangu kutoka, nikatoka nikaenda home. Sasa unajua tunaishi kwa room, ni room alafu ni room moja, ni kubwa tu vizuri, lakini ni kama boarding school.
Oh yeah, hivyo ndo kuna kuanga dooms.
Vitanda vitanda. Yes.
Yes.
Sasa nimeenda home, nimetulia, nimengoja wasee wakuja, huwa wanakuja jioni jioni.
Ehe.
Nikaambia, nikashare na jamaa fulani katika room. Ndio jue kuna vitu fulani lazima uangalie mtu wa kushare nao.
That's true.
Yes, lazima tuangalie. Nilivyoambia huyu rafiki yangu, huyu my roommate, nimeitiwa hii kazi, lakini hii kazi siwezi ifanya. Basi sina degree, angalia umetaka PhD, sijui bachelor of what. Sina. Akaniambia, hebu nione. Kuangalia akasema, ah, hii huwezi.
Huwezi.
Hii huwezi.
Hii si yako.
Huwezi. Na nikamwambia, ameniambia ni apply bwana. Nimemwambia sina, lakini ameniambia ni apply. Ambia bado ni huwezi kweli. Hao watakufuta, utaajiriwa alafu hakuna kitu utafanya, utafutwa kweli. Wacha Mungu aitwe Mungu. Nilikaa nikafikiria. Huyu jamaa alivyoingia, nikaenda kumwambia huyu sasa ambaye nilikuwa najaribu kumpigia hiyo pass.
Kumpa, yes.
Nikamwambia, bana, kuna hii kazi nimeitiwa. Na vile nimeitiwa, nilimwambia huyu mtu siwezi kazi.
Siwezi, but kuna mtu.
Nikamwambia kuna mtu na ni wewe. Lakini amekataa. Ameniambia ni wewe tu utachukua hii kazi. Bibi yangu ameniambia ni wewe tu ndio unaweza fanya hii kazi. Haijalishi kivyovyote vile. Huyu jamaa akaniangalia, alizungumza vizuri sana. Akaniambia, umemwambia hauna degree. Kama kweli umemwambia hauna degree, just apply for the job.
Because he has insisted.
Yes, apply for it.
Now look at the difference. Huyu ambaye hata hana anakwambia hakuna, wachana nayo.
Yeah.
Lakini huyu ambaye yuko nayo anakuencourage.
Anani encourage.
Shikilia tu pale Baron kidogo. We'll be coming back and Baron atakuwa anatuambia did he apply for the job or he didn't? And what happened after that when we come back in a short while right here on Tukuza.